Tukizidi kusonga mbele, dakika 24 zime katika juu ya saa 3. Na katika awamu hii ya Tuliza na Rubani, by the way, kuna jamaa mmoja aliibia rafiki yake Mkamba charger. Wacha nikupe story kidogo hapa. Aliibia rafiki yake Mkamba charger. Charger ni ile charger ya kuchaji simu. Ile umaisikia hata wewe umaibiwa na rafiki zako ama mtu wa mahali anaona charger yako imezubaazubaa hivi anapita nayo. Jamaa alipochukua charger ya rafiki yake Mkamba, hiyo charger alikuwa akiweka kwa moto, simu yake inazidi kusonga tu, inapita 100%. Hadi inafika 620%. Wewe umeona simu ikifika 620%? Akatoroka tu, watu marafiki wakamwambia hii simu italipuka. Italipuka. Akakimbia mbio sana. Anaweka simu kwa moto inaonyesha 620%. Wewe ni wapi umeona simu ikichajiwa 620%? Mali ya wizi. Hapana zoea vitu vya wizi. Anachaji simu, umeiba charger, ukiweka kwa moto, simu inafika 620%. Hiyo ni kulipuka ama si kulipuka? Hiyo ni fire si fire? Ni moto si moto? Mwingine tena akaiba baiskeli ya wenyewe. Alipoiba baiskeli ya wenyewe alishuka na alipoiba baiskeli ya wenyewe hakuiba baiskeli, aliiba pesa ya jamaa fulani, si baiskeli. Aliiba pesa ya jamaa fulani, alikuwa anasafiri na baiskeli yake kwa gari imefungwa juu. So alipoiba ile wallet, jamaa akaulizwa, akauliza tu kila abiria kwa gari, "Nani ameona wallet yangu?" Kila mtu amemkausha. "Nani ameona pesa zangu nimeangusha?" Kila mtu amejikausha. Jamaa akashuka chini akaambia dereva, "Ngoja kidogo, hii safari haiendelei kama sijapata wallet yangu ama hela zangu. Mwenye amechukua pesa zangu analeta ama haleti?" Jamaa ndio huyo akachukua baiskeli yake, akatoa hewa yote kwa baiskeli. Baiskeli tu ya kawaida, si motorbike, hii baiskeli ya kawaida tu hii. Akatoa pressure, watu wanamwangalia tu, abiria wameshangaa. Huyu mzee ni wa wapi huyu? Akatoa, alikuwa na pump. Akatoa pressure yote na akaanza kuweka pressure kwa baiskeli yake. The more alikuwa anaweka pressure kwa baiskeli, tumbo ya mwizi nayo ilikuwa inaongeza pressure. Hiyo pressure haikuwa inaingia kwa bike, lakini alikuwa anaweka kwa baiskeli yake. Lakini mwenye alikuwa amechukua hiyo nini, tumbo inafura tu. Anaweka tu tumbo, watu na abiria wanashangaa, huyu jamaa tumbo yake ina karibu ilipuke. Ndio abiria wakaanza kuambia huyu jamaa, "Hapana, huyu ni kama ndiye alikuwa amechukua." Jamaa akatoa hela, akasema, "Mimi, unajua nini?" Na tumbo karibu ilipuke. Na mzee naye amekasirika, anaendelea kupump. Anapump, tumbo inaenda kuongezeka, inakuwa kubwa hata kushinda yenye mtu ako mjamzito. Inakuwa kubwa zaidi na anaongeza, akifinya tu moja hivi, tu, hewa yote inaenda kwa tumbo badala ya kwenda kwa baiskeli. Mali ya wizi ni mbaya. Mali ya wizi haifai. Mali ya wizi achana nayo. Hapana zoea vitu vya shortcut. Siku moja utaibia yule mbaya. Utaibia mtu mwenye hajui Mungu. Utaibia mtu mwenye hatambui maneno ya Injili. Utaibia mtu mwenye hajui msamaha. Alafu hiyo siku kitakuramba. So vitu vya wizi achana nayo. Ukisikia mtu labda umeokota kitu cha mtu na anauliza saa hiyo, patiana tu. Mwambie ni mimi nimeona ndio ilikuwa imeanguka hapa. Peana. Wacha ukora, wacha ujuaji. Huyu jamaa, sitaki nikuambie ile story ilikuwa namna gani, lakini pressure ilikuwa ikiwekwa, tumbo yake ndio inafura. Akiongeza pressure kwa baiskeli, tumbo yake ndio inaongezeka. Akiongeza zaidi, tumbo huko ya abiria inaongezeka hadi watu wote hata wakashuka mbio kwa gari. Anajaribu kusema ndio hii wallet ya mzee, ndio hii, mzee naye amekasirika, mtu asiniguse. Wewe unaweza guza mzee kama huyo? Watu wakabembeleza kabisa, ndio sasa akatoa pressure kwa baiskeli tena, ndio huyu jamaa tumbo yake ikapona. Hapana zoea vitu vya shortcut. Hapana zoea vitu vya shortcut. Ikiwa ni TBT hapa ndani ya Alpha Radio, hapana cheza.